Ujambo msikilizaji na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ni siku ambayo tunasherekea Pasaka. Ni Jumapili ya Pasaka. Kwa hivyo ningependa tusome katika kitabu cha Mariko Mtakatifu 16 kuanzia penyewe. Biblia inasema ya kwamba hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tufingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kufingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi cheupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, mnastaajabu, mna mtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa? Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petero ya kwamba awatangulie kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, nasema asante kwa sababu unaweza, na kushukuru kwa sababu ya hili neno ambalo nataka kunena, ya kwamba ni neno la baraka, neno la ushindi, tena neno ambalo linaenda kutujaza na utukufu wako na ushindi wako juu ya maisha yetu na juu ya mambo yote tunayopitia. Nataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikiliza neno hili, ukaweze kumbariki, ukaweze kumuinua na yote anayofanya yakaweze kufanywa kulingana na mapenzi yako. Nasema asante kwa maana unaweza tena unabariki. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ningependa kukukaribisha katika kipindi hiki, na ningependa kuambia kwamba leo ni Jumapili ambayo tunasema ni Jumapili ya Pasaka, ambapo tunaona kwamba wakati Kristo alipotoka na aliposhikwa, akapigwa, akasulubiwa na akafanywa mambo yote haya, mambo yalifanyika kwa njia ambayo iliweza kufanyika kwa sababu wao walifikiri kwamba wanamuua Kristo, lakini Kristo hakukuwa anawawa, badala yake alikuwa anatimiza yale malengo au mambo ambayo Kristo alikuwa amepanga katika maisha yake. Mojawapo ambapo tunajua ni kwamba Kristo alikuwa amejua kwamba alikuja ili afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na alijua kwamba kuna mambo ambayo yataweza kutendeka katika maisha yake, na baadhi ya mambo ambayo aliyajua ni kwamba lazima angesulubiwa. Ndio maana tunaona ya kwamba kabla hata Yesu hajaanza kusulubiwa, alisema ya kwamba ingekuwa ni kwa uwezo wake hangeweza kukubali ama hangeweza kupitia kile kikombe. Kwa hivyo kumaanisha kwamba yeye aliona kwamba kuna wakati imefika ambapo alihitajika ili akaweze kuzungumza pamoja na Kristo na akaweze kuelewa yale ambayo Kristo ananena pamoja naye. Kwa sababu Mungu alikuwa amemtuma afe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo tunapata kwamba yeye alikuwa amejipa muda na alikuwa amejua. Tulipokuwa tunazungumzia juu ya Palm Sunday ama tunaita Jumapili ya Mtende, tulikuwa tunazungumzia juu ya Yesu ambaye hakutaka kutambulika, hakutaka kujulikana. Lakini siku ile ambayo alikuja mji wa Yerusalemu kama mfalme, hapo ndipo mambo yake alianza kutambulika, wakajua, oh, kumbe huyu ni mfalme, na mfalme huyu ni ufalme gani? Kwa hivyo kukawa na maswali mengi ambayo walikuwa wanajiuliza. Na baadaye tunaona ya kwamba Yesu anapeanwa kwa mikono ya wale ambao wanaenda kumsaliti, wasaliti wake wanamuonyesha, na baada ya kumuonyesha anapeanwa kwa wale ambao wanaenda kumuua kwa sababu ya mambo ambayo wanasema kwamba yeye amekuja kwa sababu anataka kupindua serikali, yeye amekuja kwa sababu kuna mambo ambayo anafanya. Kwa hivyo, but kwa upande mwingine pia tunaangalia kwamba walifikiria kwamba Yesu amekuja kuwaokoa kwa njia ya kiuchumi, kwa njia ya Masuala yao, lakini haikukuwa hivyo. Kristo alikuwa amekuja ili akaweze kuukomboa ulimwengu. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba baada ya Yesu kusulubiwa, aliweza kuwekwa kwa msalaba na akafa. Alipokufa, ilipokuwa imefika Ijumaa, hapo karibu majioni, mwili wake ulitolewa na ukaenda kuzikwa. Baada ya maziko, kuna imani ambayo hao walikuwa nayo na walijua kwamba pengine huenda akawa alikuwa anapitia mambo tofauti. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kutokana na hayo tukawa tunapata kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, na vilivyokuwa vikiendelea kukawa kuna masuala ambayo watu wanajiuliza kwamba je, kwa nini huyu Kristo alisema kwamba atakufa, atafufuka na itakuwa namna gani? Na unajua kwamba Kristo pia alikuwa amezungumza haya maneno na alikuwa amesema ya kwamba atakuja kuharibu kanisa na atalijenga kwa siku tatu. Kwa hivyo watu wakawa wanashindwa ni kanisa gani ambalo atakuja kuharibu. But mfano ule ambao ulikuwa unazungumziwa ni kwamba yani Kristo alikuwa anamaanisha kwamba yeye atakuja kuokoa watu wake na ataokoa ambapo atakufa, siku ya tatu atafufuka. Kwa hivyo hapa ndipo tunazungumzia juu ya ufufuo wa Kristo. Ndio maana siku ya leo nataka tuzungumzie juu ya kufufuka kwake Kristo, ya kwamba he has risen, Jesus has risen and is with us. Kwa hivyo hapa ndio tunaona ya kwamba hata Sabato ilipokwisha tunamuona huyu Mary, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na wengine wanaenda ili wakaweze wakanunua manukato ya mafuta ili wakaende kuupaka mwili wa Kristo. Na walipokuwa wananunua, inamaanisha kwamba hawakuwa na imani ya kwamba alikuwa amefufuka, na hawakuwa wanaamini yale ambayo Kristo alikuwa amezungumza juu ya maisha yao na juu ya kazi yao. Kwa hivyo kile ninachotaka kusema ni kwamba the women had planned to anoint Jesus' body as a sign of love, respect and devotion. Kwa hivyo hawa wanawake walikuwa wamepanga kwenda kupaka mafuta ama manukato mwili wa Kristo, kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba walikuwa wanaheshimu ya kwamba ambaye amelala ni Kristo, na walikuwa wanampa heshima zake. Na pia kwa njia nyingine walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya upendo waliokuwa nao kati yao na huyo Kristo ambaye alikuwa amelala. Na tatu ni kwamba ni jukumu lao, walikuwa wameweza kujitoa na kujitolea ili wakaweze kufanya ile kazi. Lakini la kushangaza ni kwamba walipofika, Biblia inatuambia kwamba hawakukutana na Kristo mwenyewe. Walikutana na kijana mmoja, yani ambaye ni malaika, na akawaonyesha mahali ambapo Kristo mwili wake ulikuwa umelazwa na ulikuwa umeweza kutolewa, haupo tena. Na kwa hivyo wakawa wanajiuliza walipokuwa wakienda kabla ya hapo ni kwamba nani atatolea jiwe lile nzito ambalo liwekwa kwa ile kaburi. Lakini walipofika, Biblia inatuambia kwamba walipata kaburi likiwa wazi, jiwe likiwa limepingirika na haliko tena. Kwa hivyo kutokana na yale maswali waliokuwa nayo hayakukuwa magumu kwao, kwa sababu tayari jiwe limeshapingirika. Walipoangalia ndani wakaona yule kijana, na walipomuona basi wakazungumza huyo kijana akawaambia hayupo tena katika wafu, kwa sababu yeye amefufuka. Na akawaambia watangulie mbele ili wakaweze kuona ya kwamba Kristo vile alivyowaambia atakuja kuonekana. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kuzungumza mambo machache kuhusu kufufuka kwa Kristo, ya kwamba amefufuka. Na tunaposherekea kufufuka kwa Kristo pia tunasherekea Pasaka, the Passover. Wakati tunapoangalia msimu wa Pasaka, kwa mfano wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, kuna kitu ambacho kilitendeka katika nchi ya Misri ambapo kila mlango ambao ulikuwa ni wa mwana wa Israeli ulipakwa damu, na ile damu ndiyo iliweza kuzuia yule mtoto mzaliwa wa kwanza hangeweza kuuawa ama hangeweza kupata madhara yoyote. Lakini wale wote ambao ni wa nchi ya Misri ambao ile damu haikupakwa katika lango zao, watoto wao wa kwanza wote walikufa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hii ni njia moja ama ni msimu ambapo tunasherekea, kwa sababu kwanza kabisa tunasherekea ya kwamba Kristo amekufa, na alipokufa alifufuka, na alipofufuka ameenda juu mbinguni kutuandalia makao, na atarudi kulichukua kanisa lake.
Naam, hapa tunaanza kukumbushwa mambo machache ya kwamba during the Passover season watu waliweza kufunzwa jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu, waliweza kufunzwa jinsi ya kuweza kumheshimu Mungu na kuweza kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo msimu huu ambao tunasherehekea wa Pasaka ambao tunao, tukisema hii ni Jumapili ya Pasaka, wiki hili ambalo ni la Pasaka, lazima kwanza tukaanze kumtegemea Mungu na tukaweze kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu tunaona hao wanawake waliweza kujitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Pia tukaweze kuwa na upendo, upendo ambao utatuwezesha sisi kukaa pamoja kama jamii, tukiwa kanisani, jamii ama tukiwa katika kazi zetu ambazo tunafanya na mambo yote tunayofanya, na ushirikiano kati yetu tukiwa watu ambao tunamjua Kristo. Kwa sababu tunaona ya kwamba wale wanawake walishirikiana na wakaweza kuchanga ili wakaweze kununua manukato na wakaweze kwenda kupaka mwili wa Kristo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kwanza kabisa walijitoa na pia wakaweza kupata gharama. Kuna gharama waliotumia. Unajua mafuta yale ama manukato yale hayakuwa ya bei rahisi, yalikuwa bei ghali. Ndio maana nasema ya kwamba hawa hawakujua kwamba Kristo amefufuka na hawakuwa wameamini yale ambayo Kristo alikuwa anawaelezea ya kwamba atafufuka. Na kwa hivyo hawakujua ya kwamba hayo maandishi ama maandiko yalikuwa halali. Kwa hivyo hapa ndipo tunaona ya kwamba kutokana na hayo wanafunzi wa Kristo kama kina Petero na wengine waliambiwa ya kwamba basi wawe tayari kwa sababu yanaenda kutokea na watayasikia na Kristo atakuja kujionyesha. Tunaposoma Biblia ni kwamba Kristo alionekana. Mwishowe akaja akaonekana kwa wanafunzi wake 11, baadaye akakuja akaonekana kwa watu 500, akaonekana kwa wale mtu ambaye alikuwa anatembea njiani, akaonekana kwa watu wengi na akajionyesha. Na hata yule Tomaso ambaye hakuamini ya kwamba Kristo amefufuka pia akakuja na akamuonyesha alama, kwa sababu Tomaso alisema ya kwamba lazima kwanza akaweze kuona alama ndipo akaweze kuamini. Siku ya leo huenda ya kwamba huna imani kama wale wanawake ambao walienda na manukato wakifikiri kwamba watapata Yesu katika kaburi. Kuna watu wengi ambao pengine ukejeli na kusema ya kwamba Yesu alikufa, lakini kuna wale waliiba mwili wake wakaenda nao. Lakini nataka kusema ya kwamba Kristo alifufuka kutoka kwa wafu na Kristo aliweza kushinda mauti. Yeye ni zaidi ya mauti. Tunapozungumza juu ya kifo, kifo hakiko, kwa sababu Kristo yeye aliweza kuondoa kifo. Aliondoa kifo kupitia kwa kufa kwake msalabani na akaleta uzima wa milele. Kwa hivyo yeye ni uzima, yeye ni njia, tena yeye ndiye ukweli. Kwa hivyo wakati tunapokumbana na mambo tofauti katika maisha yetu, tunapoendelea kukaa na kuona ya kwamba maisha yetu yana hatari fulani ama maisha yetu yanapitia katika ugumu fulani, lazima kwanza tukaweze kufikiria na tujiulize kwamba je, ni nani ambaye anaweza kutuokoa kutokana na mambo haya? Kwa mfano, tunapozungumzia juu ya jiwe ambayo ilikuwa limewekwa juu ya kaburi, jiwe ni kama mambo ambayo yanakukumba katika maisha yako. Wakati mwingine pengine wewe huenda ukawa ni mama, ni mzee, ni kijana, huenda ukawa kuna mambo ambayo unapitia. Kwa mfano katika nchi yetu ya Kenya saa hizi kuna uchumi ambao umepanda sana, kuna vitu ambavyo vinafanyika, vimekuwa vitu tofauti tofauti ambavyo vinafanya mambo yetu tunapokaa hayaendi njia iliyo mzuri. Mimi ningependa ukachukue nafasi hii badala ya kujiuliza maswali ya kwamba ni nani atakayeniwezea ili akaweze kuondoa jiwe hili, ni naye ataweza niwezea ili akaweze kuondoa mzigo huu nilio nao. Ukaanze sasa kumtafuta Kristo ili Kristo akakuondolee shida zote, kwa sababu Kristo ndiye anaweza kuondoa lile jiwe ambalo limeweza kuwekwa juu yako, jiwe ambalo limekufinya, ambalo unaona ya kwamba limekuwa gumu kuweza kuliondoa katika maisha yako. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wanasumbuka, wanasumbuliwa bila kujua ni jambo lipi ambalo wanaweza kufanya. Lakini siku ya leo ningependa kusema ya kwamba mpendwa, unapomjua Kristo, unapomtambua Kristo, unapoanza kufanya kazi ile ambayo Kristo anataka ukaweze kufanya, unaanza kuona mambo mazuri ambayo Kristo anatenda juu ya maisha yako, juu ya jamii yako. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo Bwana ameweza kututengea katika maisha yetu wakati wa msimu huu wa Pasaka. Tunaposema ya kwamba amefufuka, inamaanisha ya kwamba yeye sio kufufuka tu ameweza kufufuka, pia tunajua kwamba yeye sasa ameweza kuja na ameweza kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa hivyo kutokana na hayo mambo yetu yanafufuliwa.
Kama ni biashara vyetu vinafufuliwa, kama kuna shida ambazo tunakumbana nazo pia zinaweza kufufuliwa. Kwa hivyo ni vizuri sisi tukaweze kumwomba Mwenyezi Mungu na tukaweze kumkaribisha katika maisha yetu, na tuhakikishe kwamba yeye anaendelea kuwa Mungu ambaye anasimama katika upande wetu, na yeye ndiye Mungu ambaye anatuwezesha. Kwa mfano tunapoangalia katika Kumbukumbu la Torati huko nyuma, tunapoangalia Musa, Mungu alimtumia Musa na tunaona ya kwamba Musa alikuwa tu anatumika, na alikuwa anatumika tu kwa ukumbusho ya kwamba ni mfano tu ambapo Kristo mwenyewe anakuja, na Kristo mwenyewe anakuja kuliokoa kanisa na anakuja kuhakikisha kwamba kanisa hili linaweza kuokolewa kutokana na nguvu za Ibilisi. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wengi wa watu hawakuweza kuamini, lakini Biblia inaendelea kutuhimiza kwamba kuna vitu ambavyo Kristo alikuwa amezungumza, na moja wapo ni kwamba these things were to be fulfilled. Haya mambo yangekuja kutimizwa. And it was a sign of fulfilling the promise of our Lord Jesus Christ. Wakati walipofika na kupata kwamba Kristo hayuko tena kaburini, amefufuka, na wale watu walio hai. Kwa hivyo hiyo ilikuwa tu one sign ya kuonyesha kwamba it is the fulfillment of what Jesus had been promising. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na alikuwa anawaambia kwamba tazama, saa hii tuko pamoja, lakini kuna wakati ambapo mimi nitaenda. Na tunaposoma hata Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa kwanza kuendelea, ni kwamba akaweza kuagiza ya kwamba wasiwe na fadhaike mioyoni mwao, lakini badala yake atawatumia Roho Mtakatifu ambaye atawafariji katika mambo yote wanayopitia. Tunaposoma vifungu hivyo, wakati mwingi huwa tunasoma pengine tukiwa kwa matanga ama mahali popote, but kifungu hicho huwa kinakuwa ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wamepoteza imani. Imani yao ilikuwa ni kwamba wameamini katika Kristo, lakini wakati Kristo atakapo pengine sulubiwa, pengine wakati Kristo atakapouawa na pengine atakapowekwa kwenye kaburi, wengi wataweza kupoteza ule msimamo. Lakini Kristo alisema kwamba nitakapoenda nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa mwalimu wenu. Kumaanisha kwamba yametimia ya kwamba Kristo amefufuka. Na Kristo alipofufuka tunamuona akiwa anatembea katika ulimwengu siku 40, na baada ya siku 40 anapaa juu mbinguni. Baada ya kupaa juu mbinguni siku 10 zifuatazo tunaanza kuona ya kwamba Kristo anaachilia Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ameagiza. Ndiyo tunapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia penyewe, ambapo tunapata kwamba Roho Mtakatifu anakuja katika mji wa Yerusalemu ambapo walikuwa wamekusanyika katika jengo moja. Watu wakaanza kuzungumza katika ndimi tofauti kwa sababu walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Kumaanisha kwamba Kristo, tunaposherehekea ibada ya Pasaka, tunapozungumzia juu ya Pasaka, tunaona damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Na wakati unaposherehekea Pasaka pia unakumbuka wakati unapoula mwili wa Kristo, ule mkate unaokula unaonyesha mwili wa Kristo na kunywa kikombe ambacho ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunakumbuka ya kwamba Kristo ametusafisha na Kristo amechukua dhamana juu yetu, ya kwamba ile damu iliyomwagika msalabani ilimwagika kwa ajili yetu ili ikaweze kutusafisha, ili ikaweze kutuondoa katika mambo yote yaliyo mabaya. Na si hiyo tu, pia tunaona ya kwamba katika mji ule ule nchi ya Misri, tunaona wana wa Israeli wakati walikuwa wanasherehekea Pasaka na pia walikuwa wanataka kutoka katika nchi ya Misri. Tunaona ya kwamba pia damu iliweza kumwagwa. There was a sacrifice, an animal sacrifice yenye ilifanyika. Through that animal sacrifice, kila damu iliweza kupakwa kwa kila mlango. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba mpendwa msikilizaji, wakati unapochukua maisha yako na kumpa Yesu Kristo, sio kawaida tena, kwa sababu damu ya Yesu i katika maishani mwako. Kama kuna adui ambaye amekulenga, na wakati unapokuja mbele za Mungu na kukubali ya kwamba Mungu aweza kufanya katika maisha yako, kama kuna mambo ambaye yamekusukuma mpaka yamekufikisha mwisho, ni wakati ulio mzuri wa kufanya uamuzi na kujiuliza kwamba je, ni vipi ambavyo unaweza kutoka katika mitego hii? Ni vipi ambavyo unaweza kutoka katika mambo haya ambayo yamekukumba kama Mkristo ambaye unamjua Yesu? Watu wote walitembea na Yesu. Wanafunzi wote walimfuata Yesu. Lakini kuna kitu kimoja hawakuamini, ya kwamba Kristo aliposema atafufuka, hawakuamini kwamba atafufuka. Ndio maana tunaona ya kwamba hata wanawake hawa wanachukua manukato, wananunua mafuta ya manukato ili wakaenda kuupaka ule mwili, na kufika tu wanashtuka kupata ya kwamba hayuko.
Na walipoelezwa ya kwamba hayuko tena, yule Yesu Mnazareti mnayetafuta hayuko tena na yu hai, wanaogopa hata kwenda kuambia watu. Kwa sababu uoga. Kwa nini walikuwa na uoga? Kwa sababu mara nyingi tunaposikia neno la Mungu tunashikwa na uoga, tunashindwa kutambua ukweli halisi, na kwa hivyo tunataka kuficha mambo ambayo tumejua ni ya kweli na ni halisia. Tena waliogopa kwa sababu walijua kwamba wangesema pengine wangeweza kushikwa, wangekamatwa, kwa sababu walijua kwamba kuna mambo mengi ambayo yalifanyika. Ndipo unapata ya kwamba wakati Kristo alipouawa, Kristo alipozikwa, hawa wanafunzi wa Yesu walikusanyika pamoja wakiwa na wasiwasi kwa siku 50. Ndipo Roho Mtakatifu akaja na akashuka na akawapa kibali cha kuanza kutembea na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Leo ningependa kusema ya kwamba mpendwa, kama ulikuwa umefungwa, kama maisha yako yalikuwa katika hali ya hatari, huenda hata wewe ambaye unanichunguza na kuniangalia hapo, wewe ni mgonjwa, huenda ukawa pengine unapata ujumbe huu ukiwa katika hali ambayo umeanza ku give up na maisha, na unasema ya kwamba maisha haya ni magumu. Pengine wewe umekuwa unaenda kanisani, umekuwa unapenda Mungu, lakini kwa sababu ya hali ambazo unapitia, ulikuwa umeanza kukosa ule mwelekeo wa kujua kwamba kuna mambo mazuri ambayo Bwana aweza kutenda katika maisha yako. Leo ningependa kukuambia kwamba mpendwa msikilizaji, Mungu anakupenda na ana nafasi yako. Leo hii uanze kujua kwamba lile jiwe ambalo pengine limeweza kuwa ndilo limeweza kufunga maisha yako, Kristo ana uwezo wa kuweza kulipingirisha na kuliondoa katika lile kaburi ambalo umeweza kuwekwa. Pengine watu, majirani na wengine wanakuangalia, wanaona ya kwamba mambo yako yamekuwa magumu, jamii yako imeshindikana, watoto wako pengine ni wagonjwa, wewe mwenyewe pengine ni mgonjwa. Kuna mambo ambayo unayapitia na unaona ya kwamba haya mambo yameweza kukukabili mpaka umefika mwisho. Leo ningependa kukupa tumaini. Na tumaini lililo nalo ni kwamba huyu Kristo ninayehubiri, unaponitazama mahali ambapo upo, unitazame ukijua kwamba huyu Kristo anachukua ushukani juu ya maisha yako. Huyu Kristo ana nafasi nzuri ya kuweza kukubadilisha katika hali ambayo unapitia, kwa sababu yeye ana uwezo wa kushinda mauti. This is something that is supernatural in your life, ya kwamba shetani anapochukua ushukani juu ya maisha yako hana uwezo wala hana ile nafasi ya kuweza kukuingilia, wala nafasi ya kuweza kujua kuonekana kwamba yeye ndiye ana uwezo kukuliko. Lakini Kristo ana mambo mazuri. Kwa hivyo mpendwa, mimi ningependa kusema ya kwamba wewe chukua nafasi na ukaweze kumwambia Bwana ya kwamba Bwana, waweza kuonekana katika maisha yangu. So we are assured we will also resurrect. Kwa sababu ya kufufuliwa kwake Yesu Kristo, sisi tuna imani ya kwamba pia nasi tutaweza kufufuka. Kwa hivyo kama wewe pengine huwa unafikiria kwamba mtu anapo kufa kama vile Kristo alivyokufa msalabani, tunasema ya kwamba amelala. Kwa nini tunasema amelala? Kwa sababu ni mwili tu ule ambao huwa unakuwa pengine kwenye jeneza ama kaburi, lakini roho yako huwa inachukuliwa na Mungu. Kwa hivyo wewe kama unamjua Kristo, unamtambua, you are here and you will resurrect. You are not among the dead. Kwa sababu ufunguo wa mauti Yesu aliweza kuuchukua na aliondoa mauti na akapeana uzima wa milele. Ningependa ukaweze kuchukua nafasi hii na kuanza kujua kwamba he is with us. He is the King of Kings. Yeye ni Mungu zaidi ya miungu. Yeye ni Mungu ambaye anachukua ushukani juu ya maisha yako, juu ya jamii yako. Kwa hivyo we are rest assured ya kwamba sisi tutafufuliwa na pia sisi tutafufuka. Kwa hivyo wakati pengine unapoona mpendwa wako aliweza kufa, tunasema ya kwamba alilala. Wale ambao hawako pamoja nasi kwa sababu waliweza kwenda kwa Mungu, tunasema kwamba wamelala kwa sababu siku yaja ambapo tutakutana nao. Parapanda itakapolia watafufuliwa na wataweza kuja na tutakutana pamoja nao. Na sisi tutakao kuwa hai pia, parapanda itakapolia, mwili wetu itabadilishwa na kuvalishwa utukufu wa Mungu, na kwa ule utukufu tutakutana pamoja na wale wote, kwa sababu parapanda ya Mungu imelia. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema sisi tukaweza kujua kwamba msimu huu wa Pasaka ni msimu ambao tunakumbuka Kuishi maisha ya utakatifu. Ni msimu ambao tunakumbuka kufanya kazi kwa njia iliyo nzuri. Ni msimu ambao tunakumbuka kutembea pamoja na Kristo, kumwelewa Kristo na kumpa nafasi katika maisha yetu ya kwamba akaweze kunena pamoja nasi, akanene pamoja na jamii zetu na mambo yote ambayo tunapitia. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri tukaweze kumpa Bwana nafasi yetu ili akaweze kuwa kimbilio la maisha yetu. God has power over death. Kile kitu ambacho tunataka kujua kwamba Mungu ako na nguvu na zaidi ya kifo. Yeye ni mshindi, hana uwezo wote wa kuweza kushindwa. Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya kifo, he has the power over death. Yeye ana nguvu zaidi ya kifo. Kwa hivyo ana uwezo, ana uwepo wake katika maisha yetu. Kwa hivyo ningependa mpendwa msikilizaji kusema kwamba Kristo anakupenda na Kristo angependa wewe na mimi tukaweze kuja pamoja, tukaweze kusemezana, tukaweze kuzungumuza kuhusu ukuu wake alio nao zaidi ya mauti ambayo tunaweza fikiria. Kwa hivyo kumaanisha kwamba he has the power over your sickness. Kama wewe ni mgonjwa, ule ugonjwa ulio nao aweza kukuponya. Zile nguvu ambazo pengine huenda zikawa zinakusumbua aweza kuziondoa katika jina la Yesu Kristo. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye juzi alikuwa ananipa ushuhuda kuhusu mambo ambayo Kristo anafanya, ya kwamba alikuwa yani mambo yake yalikuwa yamekandamizwa na hakukuwa na uwezo, na akaona kwamba mambo yake hayakuwa yanaenda katika njia inayofaa, na alipoona hivyo akawa anachukua muda wa kuomba, muda wa kuitisha Kristo katika maisha yake. Kwa hivyo alipoomba, anasema ya kwamba Mungu alifungua njia za kifedha, na Mungu alipofungua njia za kifedha, matamanio yake ambayo alikuwa nayo akaanza kuyatimiza. Kwa hivyo akaanza kutenda kazi yake ambayo alikuwa anataka afanye, lakini kabla ya hayo alikuwa amepoteza tumaini na alikuwa ameona ya kwamba mambo haya yalikuwa magumu. Kwa hivyo huenda even part of your business, part of your work that you are doing, pengine huenda ikawa you are facing a lot of challenges kwa sababu kuna nguvu za kishetani ambazo huenda zikawa zimeingilia katika biashara yako, zimeingilia katika mambo yako na mipango yako yote ambayo unapitia. But when you give it to God, unaanza kuona ya kwamba Mungu naye anaanza kukutendea, anaanza kushughulikia katika maisha yako na katika mambo yote ambayo unapitia. Kwa hivyo mpendwa, tunaona ya kwamba kutokana na hilo, huyu ndugu anapozungumza anasema ya kwamba Mungu ameanza kutenda. Kwa nini? Kwa sababu alichukua barabara ya kujua kwamba biashara zake haziwezi kushindikana, vitu vyake ambavyo anafanya haviwezi kushindikana kama kuna Kristo, kwa sababu anaye uwezo wa kuweza kumuondoa katika shimo ambalo ameweza kuwekwa. Na kwa hivyo anao uwezo wa kuweza kupingirisha lile jiwe ambalo huenda likawa tunajiuliza ya kwamba nani atakayelitoa. Yale mambo ambayo yanakusumbua na unashangaa kwamba nitayashinda namna gani. Kwa hivyo hayo ndiyo sasa unatakana kumpa Kristo na kumwambia kwamba Bwana, waweza kutenda juu ya maisha yangu, waweza kutenda juu ya mambo yote ambayo ninayapitia. Kwa hivyo Kristo ana uwezo zaidi yetu sisi wale ambao tunamjua. Naam, sisi lazima tumjue ya kwamba yeye ana uwepo wake juu ya maisha yetu na anaweza kutuokoa. Naam, tunapoendelea ni kwamba tunaweza kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 11:25. Biblia inasema ya kwamba 11:25, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naam, ufufuo ni Kristo. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba siku ya leo tunaposherehekea na kusema ya kwamba amefufuka, he has risen, because that is our message. Na hapa tunaona ya kwamba Yohana anaendelea kuzungumza haya maneno, anayaandika mambo ambayo Kristo mwenyewe alizungumza. Na Kristo anazungumza hapa na kusema ya kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Despite the fact that unaweza kuona ya kwamba mtu ama hata mpendwa wako amekufa, mpendwa wako hayuko hai, lakini kuna jambo ambalo Kristo anazungumza katika maisha yako na anazungumza juu ya jamii yako. Ni jambo lipi hili ambalo Kristo anazungumza juu ya jamii yako? Ni kwamba anasema ya kwamba yeye ndiye njia ya uzima, yeye ni ufufuo.
Kwa hivyo kama unataka mambo yako yakaweze kufufuliwa, kama unataka maisha yako yakaweze kuwa maisha ambayo ni ya kupendeza, maisha ambayo Kristo aweza kufurahi nayo, lazima ukaweze kuchukua nafasi, ukaweze kumwambia Bwana ya kwamba Bwana, nakuhitaji katika maisha yangu, nakuhitaji katika mambo yote ambayo napitia. Na Kristo atachukua ushukani juu ya maisha yako, juu ya jamii yako na juu ya mambo yote ambayo unapitia. Msikilizaji, ningependa kukuambia kwamba Kristo anatuambia yeye ndiye ufufuo. Yeyote amwaminie, kwa hivyo hatakufa, hawezi kuona mauti. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sisi tuna uwezo wa kuyashinda mambo yote ambayo tunaweza kuwa tunayapitia, kwa sababu Kristo ametupa tumaini hili ya kwamba yeye ndiye ufufuo wetu, yeye ndiye Mungu wetu ambaye lazima tukaweze kumwamini na tukaweze kuangalia kwake, kwa sababu yeye ana nafasi iliyo nzuri juu ya maisha yetu na juu ya jamii zetu. Kwa hivyo ni vyema tena ni vizuri tukaweze kufikiri kuhusu mambo hayo, because Jesus assures Martha he is the resurrection. Hapa tunaona ya kwamba mtu ambaye Yesu alikuwa anazungumzia ni mama anaitwa Martha, na anajaribu kumwambia kwamba yeye ndiye ufufuo. Kwa hivyo sisi lazima tujue ya kwamba iwapo tuna matatizo katika maisha yetu, iwapo tumeweza kukumbwa na mambo fulani ambayo yanatufinya, lazima tukaweze kuwa assured ya kwamba Kristo anaweza kuchukua ushukani juu ya maisha yetu. Wache tukaweze kuangalia katika kitabu cha Wafilipi ama wache tuangalie kitabu cha Wakorintho kwanza. Wache tuangalie First Corinthians chapter 15 verse 50. Tunapozungumza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:50 inasema ya kwamba ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tunapozungumza juu ya kufufuka kwa Kristo, tunazungumza juu ya the spiritual life, ya kwamba mwili huu tulio nao ama damu hii tulio nayo haiwezi kurithi. Tunaweza tu kurithi ufalme wa Mungu kupitia kwa wokovu, kupitia kwa neno la Mungu, the spiritual realm, ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuzungumza pamoja nasi na anaweza pia kutupa nafasi ya kuweza kuelewa kile ambacho tunapitia. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema tukaweza kujua kwamba sisi tunatakana kuurithi ufalme wa Mungu kupitia kwa mwili ambao wa utukufu. Kuna utukufu ambao Bwana analeta juu ya miili zetu, kuna utukufu ambao unasababisha sisi tukaweza kurithi ufalme wa mbinguni, na huo waweza kuonekana tu kupitia kwa njia ya ufufuo, ya kwamba Bwana lazima atufufue kutoka kwa maafa ambayo tumeweza kupitia, atufufue kutokana na nguvu za ibilisi ambazo tumeweza kupitia, ili tukaweze kufikia uwepo wake ama nguvu zake ambazo anataka sisi tukaweze kukumbana nazo. Na tunapoangalia kitabu cha mwisho ni Wafilipi 3:21, Wafilipi 3:21, Biblia inasema ya kwamba atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Naam, ya kwamba Bwana ana uwezo wa kuweza kubadilisha miili yetu na kubadilisha na kutupa utukufu wake ili sisi tukaweza kukaa chini ya ufalme wake. Kwa hivyo mpendwa, tunaposherekea msimu huu wa Pasaka, lazima tukaweze kujua kitu kimoja, ya kwamba Bwana ana mawazo mazuri kuhusu jamii yetu. Ana mawazo mazuri kuhusu mambo yote ambayo tunafanya. Na licha ya kwamba kuna mawazo mazuri Bwana anayo juu ya maisha yetu, pia shetani ana mipango yake, because Satan is the accuser. Kazi yake ni kuweza kukupata ya kwamba una makosa mahali, ama anakufanya wewe ukaweze kuangalia mambo yaliyo nyuma. Na Biblia inatuambia kwamba tusiangalie yale yaliyo nyuma, bali tusonge mbele, tuende mbele, tuchuchumea yale yaliyo mbele, tuangalie vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yetu. I don't want you to give up over this Passover season. Kwa sababu this Easter holiday ni holiday ambayo unatakana kupeana maisha yako kwake Kristo, na ukaweza kumwambia kwamba Bwana, Ulikuja ukafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ulikuja ukatunikwa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Ulitunikwa msalaba kwa ajili ya mambo yetu ambayo tunapitia, kwamba ukaweze kutuokoa katika mambo yote tunayopitia. Usifikiri tu juu ya biashara peke yake, usifikiri tu juu ya kazi yako peke yake, usifikiri tu juu ya vitu vingine ambavyo unafanya, but take some time and think about God. Mwambie Mungu jambo kuhusu maisha yako, kuhusu jamii yako, ya kwamba Bwana akaweze kukutendea yaliyo mazuri. Kwa hivyo mpendwa, Bwana Yesu Kristo anakupenda na angependa wewe ukaweze kufanya uamuzi wa kuweza kumkaribisha katika maisha yako, na pia ukaweze kumkaribisha katika mambo yote ambayo unapitia. Na ukishafanya hivyo, Kristo ataweza kusimama pamoja nawe na ataweza kukupa mwongozo katika mambo yote unayopitia. Wacha Mungu akaweze kukubariki na kukupa nafasi iliyo nzuri ili ukaweze kuendelea kusimama katika neno lake. Wacha tukaweze kuomba pamoja. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema ambayo umetupa, kwa ajili ya uwepo ambao umetupa, na kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kukaa na kusikiliza kipindi hiki. Ya kwamba mfalme anapoangalia kipindi hiki na anapotazama, namuomba ya kwamba mfalme ukaweze kusimama pamoja naye ili ukaweze kumpa uwepo wako, ya kwamba ukaweze kusimama pamoja naye katika kazi zote ambayo anapitia. Ya kwamba kuna wale ambao wana shida mbalimbali ambazo zimewakumba katika maisha yao, kuna wale ambao wana mapigo ambayo pengine huenda yamefanya mfalme wameteremka kiimani, lakini baada ya kusikiliza mahubiri haya wameweza kuinuka na kuanza kuona tumaini katika maisha yao. Nataka kuomba ya kwamba neno lako la tumaini likaweze kuwafikia katika miji yao, neno lako la tumaini likaweze kuwafikia katika kazi yote ambayo wanafanya, ya kwamba nguvu zote za kiibilisi ambazo huenda zinawakumba katika jamii zao, ambazo huenda zikawa zinaleta madhara mbalimbali, zikapate kushindwa. Mfalme wabariki na msimu huu wanapoendelea nao, ya kwamba ukaweze kusimama pamoja nao, ukasimame pamoja na kazi zao ambazo wanafanya. Nasema asante, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Wacha Mungu akaweze kuwabariki na akawape neema.